Hali ya usalama katika zoezi hili ambalo Chama cha Mapinduzi kinafanya uteuzi ama uchaguzi wa kupata wagombea ambao watashiriki kwenye kinyang'anyiro cha udiwani, uwakilishi na ubunge. Na katika zoezi hili ni la ndani la Chama cha Mapinduzi, lakini sisi jeshi la polisi ni wadau wa usalama. Kwa hiyo tumeweka mpango kazi ambao unasimamia hali ya ulinzi na usalama, na tunaamini kwamba zoezi hili kwa hali ilivyo litaisha vizuri, na mpaka sasa ninavyoongea hali ya usalama katika majimbo yote matano ya mkoa wa Kusini Unguja iko salama. Changamoto ndogo ndogo ambazo zinarekebishika pale pale zipo, lakini si kubwa za kiusalama. Kwa hiyo mpaka sasa hali ya kiusalama iko tulivu, na sisi tutaendelea kuwa sambamba ili tuone kwamba zoezi hili linamalizika likiwa katika hali ya usalama, ili wagombea watakaochaguliwa waweze kuanza maandalizi rasmi juu ya uchaguzi mkuu ujao. Sisi tunachopenda kuwaeleza wagombea, wanachama, wasimamizi na wananchi kwa ujumla, mchakato wa uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawakilishi pamoja na madiwani wa wadi hapa kwa mkoa wetu wa Kusini Unguja utakuwa ni shwari. Ndiyo dhima ambayo tumebeba sisi kama jeshi la polisi, kwa sababu uchaguzi ndani ya chama ni sehemu ya mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi kila kipengele kinachohusu uchaguzi mkuu tutakisimamia na kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda vizuri katika hali ya utulivu na usalama. Na hii inapokwenda salama, ndiyo tafsiri kwamba hata uchaguzi mkuu tutasimama imara ili kuona mambo yanaenda vizuri.